Yetu. Tuianze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie zaburi ya siku.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya siku ya leo ni Zaburi ya 143. Amen. Tuketi wote.
Roho Mtakatifu. Watumwa toka mbinguni na Mungu Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, Mungu wetu.
Asante. Praise, karibu.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yanakufahamu kuwa wewe usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe usiyeshindwa. Sema makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe
Katika roho na kweli, ubariki huduma yetu katika ibada hii, na umbariki kila mmoja aliyefika mahali hapa kuabudu. Twakutukuza ewe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tangu milele na sasa na hata milele. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na unyenyekevu, sisi sote tukiwa tumepiga magoti. Sehemu ile ya kwanza. Baba wa rehema, mimi niliye maskini katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, tusaidie, tuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Twakusifu, twakuhimidi, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Mfalme wa mbinguni. E Bwana pekee Yesu Kristo, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wewe uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Mrefu. Lakini akija mtaalamu Jesus, mambo yanaisha. Mwambie jirani yako inaisha. Mwambie akitokea Yesu inaisha. Haleluya! Shike jirani yako mkono tena, mwambie karibu kwenye ibada, mwambie uko kwenye nyumba ya baba yako, kujiachia ni haki yako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Niende kwenye matangazo yetu ya tarehe ya 19 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024, ikiwa ni siku ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, yani Pentekoste, na tunaongozwa na kichwa kinachosema Roho Mtakatifu nguvu yetu. Tangazo la kwanza, napenda sana kuwakaribisha Wakristo wote mliofika kwenye ibada hii takatifu. Aidha, nipende sana kuwakaribisha wageni wote ambao mmejumuika pamoja nasi kwenye ibada hii takatifu. Wageni walioleta vyeti vya safari ni ibada zetu kwa wageni na kwa wenyeji, kuwakumbusha kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tuna ibada za Morning Glory tunazoanza saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili. Isipokuwa siku ya Jumatano ni siku ya muhimu na pekee ambayo imetengwa kwa ajili ya ibada ya wanawake inayoanza saa 12:30 mpaka saa. Kristo wote mnakaribishwa kwa ibada zote. Kadhalika alasiri ya leo kuanzia saa 9 tutakuwa tunaendelea na ibada hapa ndani. Kwa tunakukaribisha sana kwa ajili ya ibada zote kama ambavyo tumeendelea kutangaza. Juma lijalo itakuwa ni zamu ya kijiji cha Yerusalemu kuhudumia ibada na usafi wa kanisa unaendelea kufanywa na kijiji cha Tumaini. Matoleo ya leo mzunguko wa kwanza tayari umepita, lakini kumbukwe kuwa leo ni siku maalum kwa ajili ya sadaka ya ahadi ambayo katika siku hii ya leo ndio sadaka yetu maalum. Kwa hiyo baada ya mahubiri tutakuwa na chombo cha shukrani, lakini sadaka ya ahadi itatolewa kwa upekee wake kulingana na utaratibu utakaopokea kutoka kwa kiongozi wa ibada, baba yetu Mchungaji Ezekiel Asegelile Mwandulile. Juma lijalo sadaka maalum itakuwa leo sadaka yetu maalum ni ahadi, lakini juma lijalo sadaka yetu maalum itakuwa shukrani. Kwa Kristo tuendelee kujiandaa pia kwa ajili ya sadaka hiyo ya shukrani. Lakini katika upekee siku hiyo itakuwa ni siku ya ibada ya meza ya Bwana, na Wakristo wote washiriki mnaombwa kujiandaa kwa ajili ya meza ya Bwana. Na baba mchungaji atakumbusha kidogo watu wanaotakiwa kushiriki meza ya Bwana ni watu wa namna gani, kwa sababu kuna nyakati wazee wa kanisa wanapata shida, wanafahamu watu ambao sio Wakristo washiriki, lakini wanawakuta wakijihudhurisha kwenye ibada takatifu ya meza ya Bwana. Si kwa sababu ya kufanya kusudi, lakini wakati mwingine ni kutokana na kutokujua. Kwa hiyo tarajia pia kupata mawili matatu yanayohusiana na utaratibu wa namna gani tunaishiriki hiyo meza. Kwa mara ya pili tunapenda kutangaza ndoa kati ya ndugu Zefania Nazareth Mahenge na Bi Upendo Nixon itakayofungwa tarehe 24 ya mwezi wa 5 2024 hapa usharikani. Tarehe ya 31 ya mwezi wa 5 2024 itakuwa ni siku ya kikao cha halmashauri ya usharika. Wajumbe wote mnaomba kuendelea kujiandaa na muda ni saa 4 kamili asubuhi, na wahudumu watakaotumika kwenye halmashauri hiyo ni kijiji cha Majengo B. Mnaombwa muendelee kutuandalia wahudumu. Kamati tendaji itafanya kikao chake tarehe 24 siku ya Ijumaa saa 10 kamili jioni. Wajumbe wote wa kamati tendaji mnaomba kujiandaa na kufika siku ya Ijumaa bila kukosa. Na ikumbukwe kikao hiki kilitakiwa kufanyika Jumapili, lakini tuliahirisha kutokana na wajumbe kutoweza kufika. Idara ya wanawake na watoto itafanya kikao chake kesho tarehe 20. Kwa hiyo kama upo mjumbe wa halmashauri ya wanawake na watoto, naomba kufika kesho saa 4 kamili asubuhi kwa ajili ya halmashauri hiyo ya wanawake na watoto. Lakini siku ya Jumatatu ni siku ya mazoezi ya uimbaji kupitia kwaya ya Umoja wa Wanawake wa Usharika wa Tunduma. Hata hivyo, wanawake wote mnakaribishwa kujiunga na kwaya hii ya Umoja wa Wanawake. Na pia mnaomba kufika katika siku ya ibada ya Jumatano ile ya saa 12:30 mpaka saa 1:30 Na nimepewa maelekezo kuwa Jumatano hii vazi maalum itakuwa ni t-shirt pamoja na sketi nyeusi. Kwa hiyo mnaombwa kuvaa ile t-shirt yenu ya zambarau pamoja na sketi nyeusi. Mtaa Magharibi utafanya kikao chake cha halmashauri ya mtaa tarehe 23 mwezi wa 5 2024 saa 4 kamili asubuhi. Wajumbe wote mnaombwa kufika bila kukosa. Wakati mtaa wa Tumaini utafanya kikao chake cha halmashauri ya mtaa tarehe 24 ya mwezi wa 5 saa 4 kamili asubuhi, na kikao cha halmashauri ya mtaa wa Tumaini kitafanyikia pale Msongwa. Na siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi, wadau wote wanaojenga vibanda pale Msongwa naomba kufika saa 4 kamili asubuhi kwa ajili ya kikao, na kikao hiki kitafanyikia pale pale Msongwa saa 4 kamili asubuhi siku ya Jumanne. Walezi na wahisani wa kwaya Nuruni naomba siku ya Jumapili kufika kwa ajili ya kikao maalum siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni. Kikao hiki kilitakiwa kifanyike saa 8, kuanzia saa 8, lakini tukiangalia saa 8. Wanaohitaji kupata flashi za ibada maalum iliyoongozwa na Baba Askofu, Askofu Mkuu wa Kanisa la KKKT Tanzania, ibada ya uwekaji wakfu wa ukumbi wetu. Flashi hizo zinapatikana kwa ndugu yetu Emmanuel Mwatebe kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa hiyo kama unahitaji flash hiyo utamwona ndugu Emmanuel. Emmanuel, naomba usimame mahali ulipo. Asante. Yes, ndio. Kwa hiyo ukihitaji flash utamwona yule ndugu pale, utajipatia kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Vijana kwa maana ya viongozi wake wote watakuwa na kikao hapo. Kwa hiyo mahali ni kwenye ukumbi wa Tumikeni na mnaombwa kufika bila kukosa. Kama mpo viongozi muweze kufika bila kukosa kwa ajili ya kikao hicho. Basi kwa wakati huu nimkaribishe baba ili aweze kuendelea na mengi ambayo yako mbele yetu, lakini zaidi kutambulishia ugeni ambao tunauona. Mungu awabariki kwa usikivu na utulivu mkubwa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haya washarika, basi tumshukuru Mungu kwa matangazo yaliyopita mazito matatu. Asante sana. Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa. Asante. Tupe idadi inayosema tukarabati. 14 wanasema tukarabati, tuwape haki yao. Mimi najua hao wanaoshangilia si kwamba wanashangilia kwa sababu wamepiga kura kukarabati. Wanashangilia kwamba wameshindwa. Acha roho mbaya hiyo. Wanaosema tujenge ghorofa, mkono inaonyesha hiyo. Yaani wanaosema yote sawa na wenyewe wanakuwepo. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Tunajenga nyumba mpya ya ibada. Haya ni maamuzi yetu sote, sawa jamani? Na hata hii swali siendi kuuliza ibada ya pili kwa sababu najua ibada ya kwanza idadi ni kubwa kuliko ibada ya pili. Sasa mimi mwenyewe niko pamoja nanyi, nasema tujenge ghorofa nzito ya heshima ya kisasa. Wajumbe wa halmashauri ya usharika tuliwahi kusafiri kwenda Dar es Salaam, waliona jinsi ambavyo makanisa mengine wanajenga huko.
Tulipita pale Makambako tuliona. Tulipita Iringa pale Cathedral tuliona. Ni magorofa tu yanajengwa. Tulienda Dar es Salaam tuliona majengo mazito ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuwezi kushindwa pamoja na Mungu wetu. Naomba tunapoingia kwenye jambo hili sasa, tunahitaji kuingia kwa nguvu zote, kwa kujinyima, kwa kujibana, kwa kujitoa, bila kulegea, bila kutengeana. Tunahitaji kuomba roho ya uamsho wa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisiwapotezee muda. Kamati tulikaa na tuliyoyaweka kwamba tunakarabati au kwamba tunajenga, sisi hatukuwa na maamuzi hayo, lakini kwamba tarehe 20 mwezi wa 10 tutakuwa na harambee. Tunaitangaza mapema kwamba tuwe na miezi 5 ya maandalizi ya harambee hiyo. Kwenye harambee hii tutahusika sote, na tulikuwa tukijaribu kuangalia makisio, malengo kwenye harambee hiyo mpaka ifikapo tarehe 30, tarehe 20 mwezi wa 10, sisi kama usharika wa Tunduma, washarika wa usharika huu wa Tunduma, tuwe tumepata milioni 240. Hii nimeanza hapo sasa. Milioni 240 kutoka nje. Tutawaalika watu mbalimbali, na tumejadiliana mwezi wa 6 huo unaokuja tunaenda Dar es Salaam, wajumbe wachache kwa ajili ya jambo hili. Kutoka nje tupate shilingi milioni 150. Kwa Bwana inawezekana. Ondoa mashaka. Kwa tunatazamia kwenye harambee hiyo kuwa na shilingi milioni 390 na zaidi. Hizo zaidi zitatoka wapi? Nitachanganua sasa. Tutakuwa na kundi la kwanza la watu 210, watu 210 watatutafutia shilingi 200 milioni. Tutazipateje? Tutahitaji wanakondoo 10 tu. Nikisema wanakondoo, yani wewe ndio mwanakondoo, sawa? Watakaotupatia shilingi milioni 5, milioni 5, milioni 5. Watu 10 tu ndani ya usharika huu wa Tunduma tutakuwa na milioni 50. Tutakuwa na wanakondoo 100 watakaotupatia shilingi milioni 1, milioni 1. Watatupatia shilingi milioni 100. Tutakuwa na wanakondoo 100 wengine Shilingi 500,000 500,000, tutakuwa na milioni 50 nyingine. Tayari tutakuwa na shilingi milioni 2, milioni 200. Tayari ni milioni ngapi? 200. Kwa watu wangapi? 200. Milioni ngapi? 200. Tutakuwa na kundi lingine, tutakuwa na makundi matatu. Tutakuwa na kundi lingine la pili la watu 40 watakaotupatia 250,000. Tutakuwa na milioni 10. Tutakuwa na watu tena 50 ndani ya ushirika huu watakaotupatia shilingi 200,000. Tutakuwa na milioni 10. Tayari milioni ngapi jamani? 220. Sawa? Tutakuwa na watu 200 watakaotupatia shilingi 100,000 100,000. Tutakuwa na milioni ngapi? 20. Sawa sawa na shilingi ngapi jumla? Milioni 240. Tutakuwa na kundi la tatu, ndio leo nimesema na zaidi, iko ile na zaidi, watakaotoa chini ya 100,000. Hapa nilikuwa naangalia idadi yetu hapa, tunakuwa watu 200, 240, 250, 200. Yaani watu 200 hao, 400, watu 400 ndio watakaotupatia shilingi milioni 240, watu 400. Ndani ya ushirika wetu wastani tuna Wakristo 800. Nusu ya 800 ni 400. 400 nyingine hii watatutafutia kiasi pengine 100,000 moja. Tutakuwa na ngapi hapa jamani? Watu 400 kwa chini ya 100,000, 50 50, tuweke 50 50. Milioni ngapi? 20, si ndio? Kwa jumla tukipata hizo milioni 20 za ili kundi la tatu, tutakuwa na milioni 260. Tukijumlisha na za wale wa nje 150 jumlisha 260, tutakuwa na ngapi? Milioni 410. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza ujenzi wa ghorofa. Hii kazi siyo ya kitoto, lazima tuanze kwa nguvu kubwa. Tutaenda na kuhakikisha kila hatua tunafanikiwa. Niwaombe watu wa maombi, jambo hili muendelee kuliatamia kwa maombi siku zote. Nami nina mzigo mkubwa sana juu ya jambo hili. Leo nawaomba, leo, na kila mmoja aseme Bwana anisaidie. Naomba uchawi usitokee katikati yetu. Ile roho ya uchawi ya kusema siwezi, tunaifunga katika jina la Yesu. Leo naomba tuanze na kundi la kwanza, la hatutamaliza leo kwa sababu ni kazi nzito.
Tutaendelea. Leo naomba nichukue ile figa ya katikati. Nimesema kuna kundi la kwanza kuna milioni 5, kuna milioni 1, kuna 500,000. Naomba nianze kutafuta watu 100 tu kwanza wanaojikomiti kwa Bwana, watakaotoa shilingi milioni 1 ndani ya miezi 5, ambao wanasema Mungu atanisaidia nitatoa milioni 1. Wengine nimeshawapata tayari, lakini sitawataja sasa hapa. Naomba washarika, unaweza ukasema siwezi. Kusema siwezi pia ni kiburi. Ni kwamba kuna mambo unaweza wewe. Yule aliyekuwezesha mambo madogo ndiye atakayekuwezesha na mambo makubwa. Jaribu, thubutu. Nataka watu 100 wakizidi utukufu kwa Bwana, lakini tupate milioni 100 kutoka watu 100 watakaotoa shilingi milioni 1. Wa kwanza ni mimi mwenyewe. Na tukisema milioni 100 ni kwenda juu. Milioni 100, milioni 1 kwenda juu. Unaweza kusema milioni 1.5, unaweza kusema milioni 1.300,000, unaweza kusema milioni 1.400,000, hivyo. Mimi Mungu anisaidie mbele ya madhabahu yake nitoe milioni 1.5. Niwaombe wanakondoo walio tayari kujiteketeza kwa Bwana kwa kutoa milioni 1 ndani ya miezi 5, wasogea hapa mbele. Tutafanya maombi na Bwana atawawezesha. Jambo hili sio la mzaha, lazima tuwe serious kwa Bwana. Asante vijana, asante vijana, vijana wadogo, asante sana, asante sana, asante sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Sikiliza niwaambie kitu kilichofichika. Ukiahidi kwa Bwana unafungulia milango ya baraka. Yaani ukimwahidi Bwana unafungulia milango ya baraka kwenye maisha. Ile ahadi tu, unapoahidi tu, Mungu anaangalia moyo. Kuna mambo mawili yanatokea kwako. Jambo la kwanza litakalotokea, jambo la kwanza litakalotokea kwenye maisha yako ni Mungu kukubariki kuliko milioni 1. Jambo kubwa zaidi lililofichika, niwaambie kweli, Mungu hawezi kukuruhusu ufe kabla ya kutimiza ahadi. Kwa hiyo ni ulinzi wako. Yaani Mungu hawezi kuruhusu ufe kabla ya kutimiza ahadi, wala kuugua. Kupe amani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Naomba niwashike mkono. Naomba niwashike mkono. Mchungaji wangu, naomba msaidie tuwashike mkono wa baraka ndugu zetu. Asante sana. Mwenzetu amepunguza 100,000. Asante. Sio milioni tena, ni 900,000. Mungu abariki. Mungu.
Akafanikishe. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. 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 Mshukuru kwa ajili ya ndugu zetu hawa kwa mazito matatu. Zoezi hili linaendelea, bado tunaendelea kutafuta watu watakaotoa milioni 1. Hata Jumapili ijayo, wewe nenda katafakari. Jumapili ijayo tutatoa nafasi tena ya wale watakaokuwa tayari kumtolea Bwana shilingi milioni 1. Tunatamani wafike 100 kwanza. Wakizidi asante. Tunao wangapi sasa hizi? Nipe idadi. Tunao 25 walioahidi kutoa shilingi milioni 1. Na wengine ninao, tutawaongezea hapo. Nao kama watano hivi, kwa utakuwa na watu 30. Sawa? 30 bado wangapi jamani? 70. Kazungumze sasa. Niombe, bado jambo lingine nitaka kusahau hilo. Pitisha karatasi huko. Ni waandikaji, pitisheni karatasi kimya kimya huko. Kuna wengine nimesema wana sababu zao, lakini pia kama ukiona shida njoo ofisini. Sawa jamani? Leo linatosha zoezi hili la milioni 1. Tutaingia 500,000. Tutaingia kiwango kingine. Leo tunashughulikia milioni 1. Uwe mpole. Wewe umeshajikadiria kwenye kiwango chako, si ndio? Kinakuja na wewe. Wewe jiwekee moyoni kwamba itakapokuja hiyo zamu na mimi ni ya kwangu. Asante sana, Mungu awabariki sana. Pitisha daftari, karatasi huko. Kama kuna mtu ana sababu zake za kutokupita hapa mbele, tufuate huko huko, andike jina lake, tutaona mbele baadaye idadi imeongezeka au iko pale pale. Pitisha karatasi huko. Asante sana. Basi wakati huu na washukuru watu wa Mungu, asanteni sana. Naomba nikaribishe kwaya ya Wito, wataimba nyimbo mbili mfululizo, tutasikia neno la Mungu. Karibu.
Asante kwako kwa sababu ya uzima uliotupa. Tuhurumie vile upendavyo kwa Kristo Yesu Bwana. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Neno tulilopewa leo ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 20. Tutasoma mistari michache pale 19 mpaka 23. Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 19 mpaka 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Mstari wa 23, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nilete shukurani nyingi sana kwa niaba ya usharika na kwa niaba ya waimbaji hawa. Nilete shukurani kwa waimbaji wa timu ya kusifu na kuabudu. Walitoka hapa Tunduma mkawatuma mjini. Tangu mwanzo Mungu alitupenda, na anasema alitupenda tungali bado wenye dhambi. Na Mungu ni upendo, na ndio jina lake na ndio asili yake. Mahali alipoona hao wanadamu ni kama wamekata tamaa, akasema, Biblia inatuambia hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni upendo wa Mungu mpaka dakika hii, ni upendo wa Mungu. Mungu hajawahi kutuacha wakati wowote. Tangu amuumbe mwanadamu hajawahi kumwacha, hajawahi kumwacha. Kaona amepotea mbele ya uso wa Mungu, akamtuma mwana wa pendo lake, tukakaa naye. Biblia inasema akaja kwetu, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Lakini wakati anaondoka akasema, kwa kuwa ni ahadi yangu, sijawahi kumwacha mwanadamu. Akasema, nitawaletea Roho Mtakatifu, nitawaletea msaidizi. Mnaanza kuona hatujaachwa wakati wote. Hata sasa Roho Mtakatifu yupo pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajaondoka, angeweza kuondoka alafu tukabaki kushangaa shangaa, lakini kwa kuwa Mungu ni pendo, kamwacha Roho Mtakatifu. Na kati ya viumbe vyote alivyoviumba Mungu, anavyovipenda, anampenda sana mwanadamu sana. Kama mtakumbuka, alianza kumfuatilia hata pale bustanini Eden. Biblia inasema wakati wa jua kupunga alikuwa na tabia ya kutembelea ile bustani. Ni kwa sababu sana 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 kuliko vitu vyote, kuliko viumbe vyote. Mwanadamu, mmekaa hapa raha mstarehe, ni Mungu anawapenda. Mnakula vizuri, kwenye chakula mnaweka na mafuta. Hivi mmewahi kumwona ng'ombe anaenda kununua nyanya sokoni? Mmewahi kumwona? Wewe ukilala inaeleweka, ukisimama inaeleweka, ukitembea inaeleweka, ukipiga magoti inaeleweka. Sasa mtihani kwa chura, angekuumba kama chura. Hebu piga.
Amependelewa, anavaa vizuri, hata makeup zinakubali, si ndio? Hapa tulipo hapa wengine zimekubali makeup, ila mimi nimesahau leo asubuhi. Mchana nakumbuka, nitakumbuka mchana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema siwezi kuwaacha peke yenu, inabidi niondoke, lakini hakuna wakati wote nitawaacha. Mwanadamu alipendwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, namba moja anisomee Zaburi ya 139 ili nithibitishe haya ninayosema. 139 Zaburi mstari wa 14 mmoja, 13 na 14. Naomba aliyepata asome kama maiki iko karibu.
Biblia inasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwe na neno moja tu. Niwe na neno moja tu kwenu. Namaliza. Niwe na neno moja tu kwenu. Umepata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kuumbwa hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyoumbwa, hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Unadhani unastahili kumshukuru Mungu? Au unaona tu shauri yake Mungu mwenyewe, si yeye mwenyewe ndo aliumba. Mimi hata sijui. Umepata nafasi ya kumshukuru Mungu jinsi tu ulivyoumbwa, jinsi ulivyoumbwa. Sasa niombe kila mmoja ajikague vile alivyoumbwa. Vile alivyoumbwa. Haya, mwangalie mwenzako. Kama ni wa kike, mwangalie vizuri. Vile vile alivyo na ndivyo ulivyo. Sawa? Wa kiume na wewe mwangalie wa kiume mwenzako. Vile vile ulivyo navyo, alivyokuumba navyo, si unavyo? Eti. Tuchukulie sasa usingekuwa navyo. Umekumbuka eti? Navyo. Kwa nini sasa mshukuru Mungu? Kwa nini sasa? Eti. Kuona unajua kabisa ulistahili. Kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna wakati wote umewahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya miguu. Miguu yako inabeba mwili wote, inabeba kitambi, inabeba yote. Mwanadamu amekuwa jeuri, amekuwa jeuri, amekuwa jeuri. Alafu sikia, sio vya kwako, alafu unaanza kuwatambia. Unaanza kuwatambia wenzako. Hatulali usingizi, kwanza sio vya kwako. Mungu akiamua kutoa sasa hivi, akivitoa utaita majina yote. Unajivunia alafu hata hujui thamani, alitumia material gani kutengeneza? Oh, unajidai tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kujenga kanisa, tunamjengea Bwana aliyetupa vitu vyote, tena ni mali yake vyote. Amekupa heshima, unatembea kwenye magari, unatembea kwenye ndege, amekupa heshima mwanadamu, alafu hutaki kumrudishia utukufu. Ingawa siku moja tunafanya kampeni hapa, sema Mungu, hawa wanaojivuna toa hivyo wanajivunia. Alafu nashangaa tu hamna.
Kanisa litajengwa na sisi wenyewe. Mungu anachohitaji, anahitaji moyo wa utayari. Kumbuka yule mwanamke anasema, wewe mwanamke unataka kuwa mzima. Namaliza hivi. Unataka kuwa mzima. Hakuna mtu amenitoa hapa kunipeleka kule, kwa sababu nakuta wengine wenye miguu mizuri, mafundo hajapogosa, wanakimbia wananitangulia kule. Hivi amejibu swali? Amejibu swali? Na kuuliza unataka kuwa mzima? Nashangaa tu wengine wametangulia. Sikiliza, sikiliza. Ndio maana Petro akawa anaulizwa, Petro, je, wanipenda kuliko hawa? Yeye anajibu vingine. Anamuuliza tena. Nasema Petro, wanipenda? Je, Simoni mwana wa Yohana, wanipenda kuliko hawa? Ndio Bwana, unajua kuwa nakupenda. Sasa yeye upendo alikuwa anasema ni mwingine. Sawa? Wa kupata fedha na nini? Anajibu tofauti. Na ndio maana alimuuliza mara tatu. Adamu, uko wapi? Ni huyu mwanamke uliyenipa huyu. Hivi ndio majibu hayo? Walimu mpo hapa? Hivi ndio majibu hayo? Nakuuliza uko wapi? Hivi kwa nini usiseme niko hapa? We Adam, uko wapi? Ha, ni huyu huyu mwanamke. Yaani kujibu ni tofauti. Amewauliza mchungaji, nataka tujenge, tukarabati hii, alafu au tujenge ghorofa. Kuna wengine kukarabati hawajajibu wala kujenga hawajajibu. Wanajibu la kwao. Wameanza, unafikiri tukikubali, hey, unafikiri hela zitatoka wapi? Ni kwetu sisi wenyewe, bora tusikubali. Sikiliza, sikiliza. Kwenye jengo hili, alama yako iko wapi? Kwenye jengo hili, alama yako iko wapi? Umekaa huko nyumbani unakula vyote, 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 vyote. Fungu la 10 kula mwenyewe, shukrani unakula mwenyewe. Kwa wewe ni Mungu? Naomba mnijibu. Wewe ni Mungu? Kama sio Mungu, mrudishie Mungu.